Wachezaji wenye mademu wazuri kabisa Tanzania, na wa kwanza ni Gadiel Michael Kamangi. Huyu ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Cheki pisi yake ilivyokali da. Yaani huyu mwamba sio kucheza tu mpira, lakini hata kuchagua pisi anajua ile kinoma noma. Ana pisi moja kali sana, na ukitaka kuiamini hiyo, wewe ingia kwenye Instagram account ya Gadiel Michael utaona jinsi ambavyo pisi akiposti jinsi inavyong'aa. Of course ni mwanamke fulani mbichi kabisa. Chumo wa kwanza of course alibahatika, alipata pisi haijatumika kama unavyoona, chuchu saa sita, kiuno kimejimwaga kama hivyo. Ni pisi fulani ambayo hata kama umemind unajikuta una enjoy maisha jinsi ambavyo pisi ilivyokali. Na mchezaji wa pili ni Zimbwe Junior, Mohamed Hussein. Pisi ya Mohamed Hussein ni pisi moja kali sana kama unavyoiona hapo, kama mzungu vile, lakini sio mzungu, ni mtoto wa Kitanzania. Ni mwanamke fulani mzuri sana ambaye kiukweli mwanaume yote anatamani kuwa naye. Na this time around Mohamed Hussein na huyu mwanamke wameshafanikiwa kupata mtoto kama unavyoona, ni mtoto wa kwanza wao wa kike baada ya kwamba tayari ndoa imeleta matokeo. So Zimbwe Junior anakuwa ni mchezaji wa pili kuwa na mwanamke mzuri zaidi Tanzania. Na mchezaji wa tatu ni Aishi Manula. Aishi Manula ni goalkeeper nambari 1 Tanzania, lakini pia ni goalkeeper pekee katika klabu ya Simba. Pisi yake kama unavyoiona hapo ni pisi kali, pisi nzuri, pisi ya kwenda, pisi ya Kiislamu kama unavyoona hapo, mashallah, mtoto ni mzuri. So Aishi Manula anakamata nambari 3. Nambari 4 ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga ni pia ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Of course ana pisi kali kama unavyoona mtoto anajua kucheka, anajua kudeka, ana kiuno kizuri, chuchu za sita. Na this time around Tadeo Lwanga na huyu binti wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume kama unavyomuona katika picha hii hapo. Na mchezaji wa tano ni Pascal Wawa. Pascal Wawa alishachezea klabu ya soka ya Simba kama beki, then after akaenda katika klabu ya Singida Big Stars. So this time around Pascal Wawa amefunga ndoa na pisi kali kama unavyoiona, shavu dodo, baby face, mtoto anaita kama unavyoona demu wa Pascal Wawa. Na mchezaji wa sita ni Saido Ntibazonkiza. Saido ana pisi kama unavyoona hiyo, pisi ya Kinyarwanda, pisi imeenda hewani, pisi inavutia, pisi imebinuka kiuno la duniani, maziwa ya kuvutia, cheko mwanana. Of course Saido ni moja kati ya mastaa wenye mademu wakali. Na star au mchezaji wa saba ni Meddie Kagere. Meddie Kagere alishachezea klabu ya Simba na akawa kama top scorer pale. This time around yuko Singida Big Stars. Lakini Meddie Kagere ana pisi moja kali sana, mtoto ni mzuri, mtoto wa Kinyarwanda, yuko poa kinoma noma. Kama ukitaka kumuona vizuri nenda kwenye Instagram account ya Meddie Kagere. Na mchezaji wa nane kama unavyomuona ni mchezaji aliyekuwa akichezea klabu ya Simba, anakwenda kwa jina la Gerson Fraga Vieira, kiungo matata. Of course jamaa ana pisi ya kizungu kama unavyoona, yeye mwenyewe ni kutoka Brazil, lakini pisi yake ni pisi moja kali sana, ukiicheki inavutia kinoma noma. Na mchezaji wa tisa ni mchezaji Bangala. Bangala kutokea klabu ya Yanga, ni mchezaji kutokea Congo all the way, lakini ana pisi moja iliyokwenda, pisi baby face moja iliyotulia. Ni mwanamke fulani mzuri sana ukimcheki. Na ukitaka kujua jinsi ambavyo alivyo mrembo, nenda kwenye Instagram account ya Bangala utaiona. Na mchezaji wa 10 ni Moses Phiri. Pisi ya Moses Phiri of course ni pisi fulani black beauty iliyoenda shule, mtoto mzuri, ana macho ya kuita, macho ya kuvutia. That's why Moses Phiri akampiki kuwa mke wake. This time around wamefanikiwa kupata naye watoto wawili. So Moses Phiri naye ana pisi moja kali.